Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Tunaomba utuwezeshe Mwokozi, kwa sababu kwa hakika sisi wenyewe hatuwezi. Asante kwa ajili ya siku hii ya tatu miongoni mwa siku 21 ulizotupa kujinyenyekeza chini ya mkono wako ulio hodari, kutafuta njia iliyonyoka kwa ajili ya 2026, e Bwana, na kukuinulia shukurani, sifa, e Bwana, na toba kwa jinsi ambavyo, e Bwana, tumeenenda kwa mwaka mzima wa 2025. Tuko tayari, e Bwana, kupokea mawazo yako, e Bwana, na kuyafinya kabisa mawazo yetu, e Mungu mtakatifu. Neno moja tumelitaka kwako, e Bwana, kwamba mapenzi yetu yavunjike, lakini ya kwako, e Bwana mabwana, yatawale, e Mfalme. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwakaribishe tena leo ikiwa siku yetu ya tatu kati ya siku 21 alizotupa Mungu aliye hai kuomba, kufunga na kujisikizisha neno lake ambalo limebeba mawazo yake. Na ujumbe wetu una kichwa kinachosema, je, mawazo ya Mungu ni mawazo yako? Je, mawazo ya Mungu ni mawazo yangu? Na kifungu cha maneno ambayo tunakwenda nacho kinatoka kwenye ile Isaya sura ya 55 na mstari ule wa 6 mpaka wa 13. Lakini kwa sababu jana tuliisoma, nitakusomea tu mistari ile miwili, ule wa 8 na wa 9. Mstari wa 8 na wa 9 ambapo Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema kwamba mawazo yake sio mawazo yetu, na yeye angependa sana, ni makusudi yake kwamba mawazo yake yawe mawazo yetu, ili tuweze kutembea vizuri pamoja na yeye kwenye ndoa, kwenye ujana, kwenye utumishi. Ana shauku Mungu wetu kwamba mawazo yake yawe mawazo yetu. Ndiyo maana anasema kwa ukali kabisa na msisitizo kwamba mawazo yenu sio mawazo yangu, sio mawazo yangu. Lakini mstari ule wa 9 anasema kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, juu sana kuliko nchi, kadhalika na njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo tofauti Mungu anayoionyesha kwamba mawazo yake yako juu sana, kama vile nchi ilivyo mbali na mbingu. Ndiyo anaonyesha hiyo distance hiyo.
Na anasema na njia zetu ndivyo hivyo hivyo, njia zake ziko mbali sana, ziko juu sana kuliko njia zetu. Kwa hiyo anachotaka kutuonyesha ni kwamba hatutembei pamoja na yeye, hatuko pamoja. Ili tuwe pamoja lazima hilo gap hilo liweze kuzibwa, liweze kuzibwa. Na ndio maana jana tuliangalia kwenye Amos sura ya 3 mstari wa 3, anasema wawili hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. Ili tutembee pamoja, wewe na rafiki yako, ili mtembee pamoja lazima mpatane, lazima mpatane. Wewe na mkeo, ili mtembee pamoja lazima mpatane. Na upatano huu, Maureen, tuko pamoja? Na upatano huu ni wa kimawazo, wa kifikra, wa kifikra. Ndio maana nilikwambia jana shida ambayo wakati mwingine tunaipata mimi na mke wangu katika kuhakikisha kwamba tunatembea pamoja ni kwa sababu yeye anawaza kama mama, mimi nawaza kama baba. Mawazo yake inawezekana ni sahihi kama mama kwenye mrengo wake, na mimi inawezekana mawazo yangu kama baba ni sahihi kwenye mrengo wangu. Lakini tunayaunganisha vipi haya tupate msimamo wa pamoja, tutembee pamoja? Hapo ndipo ipo shughuli, hapo ndipo iko changamoto kubwa. Tunawezaje kuchukua haya mawazo ya mtu anayewaza kama mama? Kwa sababu anavyowaza kama mama hawezi kabisa kuelewa mtu anayewaza kama baba, na mtu anayewaza kama baba sio rahisi kumwelewa mtu anayewaza kama mama. Inahitaji neema ya Mungu peke yake na kumwambia Mungu, huyu mtu kwa sababu ni baba hajakaa kwenye position kama ya mama, ni ngumu sana kuwaza kama mimi, kama mama anavyowaza. Huyu mtu kwa sababu ni mama hajaweza kukaa kwenye position kama baba, hawezi kuwa na hayo mawazo. Kwa hiyo kinachohitajika ni neema ya Mungu peke yake, vinginevyo mawazo yenu wote mazuri, huyu anayewaza kama baba na huyu anayewaza kama mama, yatawatengenezea uadui na mtaingia kwenye struggle kubwa sana, kwenye vita kubwa sana. Lakini ni nini? Sio kwamba hata kuna mtu amepotoka, hapana. Shida tu ya kuyaweka haya mambo pamoja ili mtembee pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo tunamhitaji Mungu sana, tunamhitaji Mungu sana. Na ndio maana hata yeye Mungu anawaza kama Mungu, alafu sisi tunawaza kama wanadamu. Tunakutana wapi pamoja? Tunakutana wapi pamoja? Mungu anawaza kama Mungu, lakini sisi tunawaza kama wanadamu. Ndio maana anasema mawazo yenu sio mawazo yangu. Mnahitaji mawazo yangu, muwaze kama mimi ili tuweze kutembea katika njia, tuweze kutembea pamoja. Kwa hiyo mchakato wa kutufanya mawazo ya Mungu yawe mawazo yetu sio mchakato rahisi. Jana nilikwambia na juzi, Mungu anaweza akatumia maumivu makubwa sana kuhakikisha kwamba anakufungua ili wazo lake liingie ndani yako uweze kuwa pamoja na yeye, afu mtembee pamoja. Na niliwaambia kwa habari za Gideon. Tulisoma habari za Gideon, Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12 kuendelea kule. Mungu alitaka kumpa kazi ya kufanya Gideon, alitaka kumpa wajibu wa kufanya. Lakini tofauti ya kimawazo kati ya Gideon na Mungu ndio ilikuwa kizuizi kikubwa cha Gideon kupokea majukumu ya kimungu. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12, unaweza kusoma mpaka kule wa 23, 24 kule. Mungu amekusudia kumpa wajibu, lakini Gideon hana kipokeleo, kwa sababu kipokeleo cha assignment ya Mungu ni mawazo ya Mungu, lakini Gideon hana mawazo ya Mungu. Kwa hiyo hata malaika alipokuja akamwambia, Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa, Gideon alikataa.
Akasema mimi nakuwaje shujaa wakati nimejaa woga, nimejificha huko kwenye mapango, ushujaa uko wapi? Bwana anakuwaje pamoja na sisi kama sisi tumetekwa, tuko utumwani, inakuwaje? Kwa hiyo unaona kwamba matatizo au changamoto au tabu siku zote zinakutengenezea aina ya mawazo ambayo yatakataa wazo la Mungu aliye hai. Ndio maana Gideon anasema kama Bwana yuko pamoja na sisi, yako wapi matendo ya Bwana waliotuhadithia baba zetu? Yako wapi? Kwa nini tumepatikana na mabaya haya kama Bwana yuko pamoja na sisi? Kwa hiyo unaweza ukaona ukiwa kwenye hali ngumu, ukiwa kwenye hali ya dhiki, ukiwa kwenye hali ya tabu, unajua adui anapata nafasi kubwa ya kukuwekea mawazo ambayo yatakataa, mawazo ambayo hayataruhusu wazo la Mungu liingie moyoni mwako. Ndio maana unamuona hata mke wa Ayubu wakati amepoteza watoto, wakati amepoteza nyumba, uchumi umeharibika, mume wake anaumwa haponi. Unajua akaingiwa na mawazo ambayo yalikuwa yanapingana na mawazo ya Mungu. Mawazo yake yalikuwa hayapokei tena mawazo ya Mungu. Anamwambia mume wake, mkufuru Mungu ukafe. Ukafe. Kwa sababu haiwezekani huyu Mungu aruhusu mambo yote haya na dhiki zote hizi. Umepoteza watoto, uchumi umeharibika, nyumba zimeteketezwa, mifugo imeangamia, bado na magonjwa, yeye amenyamaza kimya. Huyu Mungu wa namna gani? Ndani yake kukainuka mawazo yanayopingana na mawazo ya Mungu aliye hai. Lakini asante Yesu kwamba mme wake pamoja na kwamba alikuwa kwenye dhiki, lakini moyo wake ulikuwa tayari kuyafungulia mawazo ya Mungu ndani yake. Akasema tupatwe na mema tu kwa Mungu, tusipatwe na mabaya, haiwezekani. Mungu ni Mungu wa nyakati na majira yote. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake hata katika mazingira yale magumu, Ayubu aliruhusu wazo la Mungu limtoe katika hali aliyokuwa nayo. Kwa sababu unapokuwa kwenye dhiki, unapokuwa kwenye tabu, kitakachokutoa sio mawazo yako. Kitakachokutoa kwenye hiyo tabu au kwenye hiyo dhiki ni wazo la Mungu aliye hai, ndio linaweza likakutoa. Sasa kama huruhusu mawazo ya Mungu, ni ngumu sana kutoka kwenye shida ulionayo, ni ngumu sana kutoka kwenye hali ulionayo. Ndio maana Biblia inasema Ibrahim alipokuwa tasa, alipokuwa amekoma siku zake za alipokuwa mzee na mke wake siku zake zimekoma, hawawezi kupokea mtoto. Biblia inasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri fikiri ile hali ya ugumba, ile hali ya kukoma kuzaa kwa mke wake, na yeye jinsi ambavyo amekuwa na miaka mingi, amekuwa mzee, alikuwa na mawazo hayo, alafu kukaingia kama ugumu fulani hivi. Lakini Biblia inasema alipoiona ahadi ya Bwana, haleluya, kwa mwana kondoo, maana yake aliruhusu wazo la Mungu liingie namna hii shop. Alipoiona ahadi ya Bwana, Biblia inasema hakusita kwa kutokuamini. Wazo la Bwana lilimtoa kwenye hali ya kutokuamini. Wazo la Bwana lilimpa matumaini. Wazo la Bwana likampa kushinda. Wazo la Bwana likampa kusonga mbele. Glory be to God. Maana yake anasema alimuamini yeye anayeweza kufanya yale aliyoyaahidi. Yale aliyoyaahidi kwamba ahadi ya Mungu, Mungu akisema lazima atimize ahadi yake. Kwa hiyo alipokea wazo la Mungu. Wewe unapokuwa kwenye changamoto unapokea wazo la nani? Unaweza ukapokea wazo la jirani yako, unaweza ukapokea wazo la mganga wa kienyeji, unaweza ukapokea wazo la mtu mwingine. Nataka nikuambie namna hii, saa umeingia kwenye changamoto, funga masikio yako na ufahamu wako kwenye vitu vya dunia na mahali kwengine kokote. Fungulia tu frequency moja tu kutoka mbinguni, ili uweze kujua na kusikia ahadi au Mawazo ya Mungu aliye hai, hayo ndiyo yanaweza kukutoa kwenye hatua moja kwenda nyingine. Glory be to God. Kwa neema ya Mungu tunaondoka hivyo. 2025 tunaiacha, tunaingia 2026 kwa neema ya Mungu. Inawezekana aina ya mawazo uliokuwa nayo 2025 ni mawazo ambayo hayajakuruhusu kupiga hatua. Ni mawazo ambayo kama ya Gideon yalikuwa ni ya kinyonge kinyonge tu, lakini Bwana akupe mawazo yake ambayo yatakuvusha 2026 itakuwa ni ya tofauti. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua Gideon akaweka pale vipingamizi kwamba jamaa yangu masikini. Maanake Mungu alimwambia inuka kwa uwezo wako huu. Mungu anaingiza wazo lake, inuka kwa uwezo wako huu ukawaokoe ndugu zako, ukawaokoe. Lakini yeye anapinga wazo la Mungu, anaambia hii haiwezekani kwa sababu mimi jamaa yangu ni masikini. Alafu mimi ni mtoto wa mwisho, sina chochote, yani nimedharauliwa, niko namna hiyo, nawezaje kwenda kuwaokoa? Haoni hata ile potential kidogo aliyokuwa nayo. Mungu anaona uwezo alionao, yeye hauoni. Mungu anamwambia inuka kwa uwezo wako huo huo ulionao, na mimi niko pamoja na wewe. Uwezo huo mdogo ulionao pamoja na Mungu utafanya mambo makubwa. Huhitaji uwezo mkubwa ukiwa pamoja na Mungu. Hicho hicho kidogo ulicho nacho pamoja na Mungu aliye hai utafanya mambo ya ajabu sana. Sasa ilikuwa tu ni Gideon kupokea wazo la Mungu, kupokea wazo na kulifanyia kazi. Gideon unajua akaanza kumwambia kama wewe ndio Bwana, hebu basi naomba unithibitishie. Akamwambia ninaomba unisubiri hapa nikuletee mkate na nyama alafu upate kunithibitishia kama ndio wewe. Mungu akamwambia sawa. Akachukua mkate na nyama akaweka kwenye jiwe, alafu najua malaika wa Bwana akachukua fimbo yake akagusa namna hii, moto ukalipuka pale, ukalamba kila kitu. Gideon akasemaje? Akasema ole wangu kwa sababu nimemuona Bwana. Sasa moyo wake unafunguka, pa, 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 pa. Unafunguka, anaanza kuruhusu mawazo ya Mungu ndani yake. Anasema ole wangu kwa sababu macho yangu yamemuona Bwana. Bwana akamwambia usiogope kwa sababu hutakufa. Unajua yeyote aliyekuwa anamuona Bwana, Biblia inasema huwezi ukamuona Mungu ukapona, utakufa. Lakini akamwambia usiogope, hutakufa. Ndipo Gideon sasa anasemaje? Akamjengea Bwana madhabahu, mstari wa 23 na wa 24. Alafu akaita ile madhabahu akasema, wewe ni Jehova Shalom. Maana yake mpaka anafika hapo amesha surrender kwamba wazo lako peke yako Mungu ndio litanitawala, ndio litanitawala. Kutoka kwenye kujiona maskini mpaka kwenye kumjua Mungu kwamba ni Mungu wa amani, kutoka kwenye hofu mpaka kwenye utulivu, kutoka kwenye woga mpaka kwenye tumaini kwa Mungu aliye hai. Anamjengea madhabahu. Wazo amelipata wapi? Ni kwa sababu sasa ameshapokea wazo la Mungu aliye hai. Anamwambia wewe ni Jehova Shalom, wewe ni Mungu unayetuliza hofu ndani yangu, wewe ni Mungu unayetuliza woga ndani yangu, wewe ni Mungu unaoleta utulivu. Hayuko mtu mwingine yoyote. Utulivu kwenye ndoa yako hauwezi ukaletwa na pesa. Utulivu kwenye ndoa yako hauwezi ukaletwa na cheo. Utulivu kwenye maisha yako hauwezi ukaletwa na marafiki. Oh, utulivu kwenye moyo wako unaletwa na Mungu aliye hai. Ni mpaka Mungu akupitishe kwenye turmoils, Mungu akupitishe kwenye vurugu na misukosuko, alafu akikutuliza namna hii ndipo utamjua kwamba yeye ni Jehova Shalom. Lakini kama hajaruhusu misukosuko, utasikia tu watu wakisema Jehova Shalom, lakini hutaelewa. Ni mpaka Mungu aruhusu umepita kwenye dhoruba namna hii, alafu ukalitia jina la Bwana, ukapokea mawazo ya Mungu aliye hai, ndipo utakaposema kwa kinywa chako, wewe ni Jehova Shalom, wewe Mungu ni amani yangu. Nilikuwa na pesa lakini hazijawahi kunipa amani. Nilikuwa na marafiki hawajawahi kunipa amani. Nilikuwa na cheo hakijawahi kunipa amani. Nilikuwa na afya haijawahi kunipa amani. Lakini wewe ni Jehova Shalom, wewe ndio amani yangu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kutoka kwenye kujiona mdogo mpaka kuona ukuu wa Mungu aliye hai. Kujiona masikini mpaka kuona utajiri kwa Mungu aliye hai. Kutojua nini cha kufanya mpaka kujua kile kitu cha kufanya, mpaka anamjengea Mungu madhabahu. Glory be to God. Lakini tumwangalie Yona kidogo, tumwangalie Yona kidogo. Yona alikataa. Yona alikataa. Yona alikataa mawazo ya Mungu. Yona alikataa mawazo ya Mungu. Mungu anamwambia nenda Ninawi ukahubiri habari za toba iletayo ondoleo la dhambi Ninawi. Yona akapanchi, akakataa wazo la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu watu wa Ninawi walikuwa ni maadui na wana wa Israeli. Yona alikuwa ni Myahudi, Mwisraeli. Kwa hiyo watu wa Ninawi walikuwa ni maadui zao. Na Yona akajua kabisa kwamba nikienda kuhubiri, Mungu ni wa rehema, atawasamehe wale jamaa, na akiwasamehe hawatapigwa, watapona. Na Yona hataki, anataka adui zake wapate hasira ya Mungu. Umeona? Kwa hiyo Mungu alipomwambia nenda ukawahubirie, Yona wazo lake la kibinadamu likapinga wazo la Mungu. Akamwambia a, nimhubirie adui yangu alafu msamehe, asipigwe. Inawezekana vipi? Inawezekana vipi? Akaamua kwenda Tarshishi. Kwenda Tarshishi halikuwa wazo la Mungu, lilikuwa wazo la Yona. Lilikuwa wazo la Yona. Na ndiyo maana Mungu akaamua kumpinga. Akaamua Yona alipoingia kwenye meli, Mungu akaamua kuleta dhoruba. Dhoruba ile kiki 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 kiki, watu wakapoteza mizigo yao. Ilibidi watoe mizigo kwenye meli watupe huko baharini ili kutafuta unafuu na usalama wa maisha yao. Kwa hiyo wengi walipoteza mali, walipoteza mali. Lakini mpaka baadaye Yona alipotupwa, alipotoswa baharini, Mungu akafungua kinywa cha nyangumi, Yona akaingia kule ndani. Yote hayo kwa nini? Mungu anatafuta wazo lake lipate nafasi ndani ya Yona, lipate nafasi ndani ya Yona. Ndipo alipokuwa sasa kwenye tumbo la nyangumi kule ndani. Ukiangalia Yona sura ya pili, ndio sasa anashika adabu, anafungua mlango, mawazo ya Mungu yaweze kuwa mawazo yake. Anasema namna hii, mstari wa kwanza mpaka wa 10. Anasema namna hii: ndipo Yona akamwambia Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani ulikizinga kichwa changu. Nalishuka hata pande za chini za milima, hiyo nchi na mapingo yake yalifunga hata milele. Lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, e Bwana Mungu wangu. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana. Maneno ya msingi sana, manake nalipokea wazo la Mungu aliye hai. Mstari wa 8, watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani, nitaziondoa nadhiri zangu. Mpaka hapo ujue ameshasalimu amri, amesharuhusu wazo la Bwana. Alafu baada ya Mungu kuona sasa kwamba wazo lake limepokelewa, angalia mstari wa 10. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Mungu Sasa Yona amesalimu amri na wazo lake Mungu ndio wazo la Yona. Mungu akamwambia samaki, mwachilie yule, tapike. Alafu Yona akaenda Ninawi na akahubiri kwa siku 40. Kama Ninawi mtaangamia, tubuni Ninawi mtaangamia. Biblia inasema mfalme wa Ninawi akatangaza kufunga kwa watu wote, watoto, wakubwa, wakina mama, wakina baba, wanyama wote walifunga, na Mungu aliuokoa ule mji na ghadhabu. Glory be to God. Kitu ambacho Yona hakuwa amependa. Kwa hiyo halikuwa wazo la Mungu la Yona kukimbia Ninawi. Hilo lilikuwa ni wazo la Yona kwenda Tarshishi. Halikuwa wazo la Ibrahim kuzaa, halikuwa wazo la Mungu kuzaa Ibrahim kuzaa na mjakazi. Ilikuwa ni wazo la Ibrahim kuzaa na mjakazi, lakini alikuwa wazo la Mungu. Ndio maana Mungu akampinga akamwambia, hapana, mtoto ninayemtaka mimi, wazo langu lazima akae kwenye tumbo la Sara, lakini sio la mjakazi, kwa sababu kuweka mtoto kwenye tumbo la mjakazi ni wazo lako Sara. Sio wazo la Mungu aliye hai. Lilikuwa ni wazo la Sara, lakini halikuwa wazo la Mungu aliye hai. Glory be to God. Halikuwa wazo la Mungu kwa Balaamu kwenda kutekeleza mambo aliyoambiwa na Balaka. Hapana, ilikuwa ni wazo la Balaamu mwenyewe kwa sababu ya tamaa na ubinafsi wake. Haikuwa wazo la Ibrahim kutoka kule kwa baba zake na ndugu zake, kuwaacha jamaa zake kwenda mahali kusikojulikana. Ilikuwa ni wazo la Mungu aliye hai, na lile wazo la Mungu aliye hai, angalia lilivyomfanikisha Ibrahim, kwa sababu alitembea kwenye wazo la Mungu, wazo la Mungu lilimnufaisha. Wanangu, kama uko kwenye ndoa, tembelea wazo la Mungu kwenye ndoa yako. Kama uko kwenye ujana, tembelea wazo la Mungu kwenye ujana wako. Kama uko kwenye utumishi, tembelea wazo la Mungu kwenye utumishi wako. Mungu atusaidie, mawazo yake yawe mawazo yetu, mawazo yake yawe mawazo yetu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Namuangalia Nehemia. Nehemia akiwa utumwani, ndugu zake wamekuja kumtembelea, anawauliza vipi huko nyumbani, vipi? Ndugu zake wanamwambia huko mambo hayafai. Mji umeharibika, watu wako kwenye huzuni, ukuta umebomolewa na malango yamechomwa moto. Hakufai, watu hawana matumaini. Lakini watu waliokuwa kule Yerusalemu walikuwa wanaiona hiyo hali, lakini hawakuwa wana mawazo ya Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanaona sawa kukaa ukuta ukiwa umeharibika. Walikuwa wanaona sawa kukaa malango yamechomwa. Walikuwa wanaona sawa. Lakini Nehemia alipopata hizo habari, wazo la Mungu lilikuja namna hii tatata, kwamba unatakiwa kwenda kufanya kitu. Nehemia alinyanyuka, alikutana na mfalme, Mungu alimpa kibali kwa mfalme, akafanya yote aliyoweza kufanya, akaenda nyumbani kwao Yerusalemu kutekeleza mpango wa Mungu aliye hai. Ninachotaka kusema ni nini? Kuna aina ya mawazo yanaweza kukufanya usisogee, ukakaa kwenye hiyo hali ukaridhika. Shida sio wewe, ni aina ya mawazo ulionao. Kwa hiyo unakaa, huwezi kusogea. Unajua miaka itabadilika, lakini wewe utabaki yule yule. Hata watumishi tungesema namna mwaka huu utakuwa sijui mwaka wa furaha, mwaka wa kicheko, mwaka wa nini, nakwambia hakuna mabadiliko. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya aina ya mawazo ulionayo. Aina ya mawazo ambayo itakuletea tija na mabadiliko kwenye mwaka ni mawazo ya Mungu peke yake. Ndio maana Mungu anasema mawazo yenu sio mawazo yangu, ili mbadilike, ili msogee, ili muone mwaka ni wa tofauti. Mnachohitaji sio matamko ya watumishi wenu, mnachohitaji ni mawazo ya Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndio maana ningekuwa mimi ndio wewe, maombi yangu yangekuwa kwamba Bwana, dondosha wazo lako ndani yangu, wazo Ambalo litanipa ubunifu wa biashara, wazo ambalo litanipa kutenda mapenzi yako, wazo ambalo litaniondoa kwenye hali ya sintofahamu, wazo ambalo litanipa ujasiri, wazo ambalo litanipa kukutegemea wewe, wazo ambalo halitanifanya nikate tamaa, wazo ambalo halitanifanya niwe nijione mnyonge. Nipe wazo litakalonipa ujasiri, maana Biblia inasema wenye haki ni wajasiri kama simba. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya mawazo walionayo. Hawana mawazo ya kinyonge, watu wa Mungu. Wenye haki hawana mawazo ya kukata tamaa, hata kama wanapita kwenye magumu. Anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Ujasiri wetu hauko kwenye vyeo, ujasiri wetu hauko kwenye vitu, ujasiri wetu uko kwa Mungu aliye hai. Nani jioni ya leo anaweza kulitafuta wazo la Bwana mahali alipo, akamwambia Bwana, nimefungua moyo wangu namna hii, dondosha wazo lako litakalonivusha kuelekea 2026. Dondosha wazo lako litakalonipa ujasiri. Dondosha wazo lako litakalonipa ubunifu wa kutenda mambo. Dondosha wazo lako e Bwana, kuhubiri kwangu kukabadilike, kuomba kwangu kukabadilike. Kitakachobadilisha ni wazo la Mungu ndani yako. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu leo hii wanakataa mawazo ya Mungu na wapo kanisani. Na wapo kanisani. Wanakataa mawazo ya Mungu, na kwa sababu hiyo Mungu hanufaiki nao. Mungu hanufaiki nao. Kwa sababu gani? Hawana mawazo ya Mungu. Kwa hiyo hata Mungu akitaka kuwatumia wanakuwa kama Gideoni. Hawawezi kupokea huo wito wa kumtumikia Mungu kwa sababu ya aina ya mawazo walionayo. Sasa ninaposema kumtumikia Mungu, usichukulie tu kama kusimama hapa mbele. Hapana. Ninyi wote mliokaa huko ni watumishi wa Mungu kwa namna moja au nyingine. Lakini inategemea namna ambavyo unalipokea wazo la Mungu, ndio litakuingiza kwenye hali ya kutekeleza ajenda za Mungu aliye hai. Lakini unaweza ukashangaa kwamba watu wapo kanisani ila wamebeba mawazo yao au wamebeba mawazo ya shetani. Kazi yao kuangusha wengine kwenye dhambi. Kazi yao ni kutojihusisha na kazi ya Mungu. Kazi yao ni kuchochea magomvi. Kazi yao ni kupinga kila jambo nyumbani mwa Bwana. Kazi yao ni kuwashawishi wengine kutokufanya kazi ya Mungu. Hapana. Hapana. Hayo yatakuwa ni mawazo yako au mawazo ya kishetani. Lakini ukibeba wazo la Mungu utawaambia watu, jamani, tumtumikie Mungu kwa muda wetu, tumtumikie Mungu kwa mali zetu, kwa sababu maisha yetu ni mafupi sana. Hapa tulipo hatuna ahadi na Mungu kesho wala kesho kutwa. Leo ndiyo ya kwetu, kesho sio ya kwetu. Huwezi ukasema nitamtumikia Mungu kesho. Unamtumikia Mungu leo kwa sababu kesho sio ya kwako, kesho kutwa sio ya kwako. Ya kwetu ni leo tuliopewa na Mungu aliye hai. Glory be to God. Ndio maana anasema kwa vijana, mtumikie Muumba wako katika siku za ujana wako, kabla hazijaja nyakati zilizo mbaya utakaposema hilo ni wazo la Mungu kwa vijana. Glory be to God. Sasa wanangu, dhambi ilipoingia, moja kati ya eneo lililofanya uharibifu ni eneo la mawazo au fikra. Eneo la mawazo au fikra ndiko shetani alikopitia kufanya uharibifu. Shetani alihakikisha kwamba anatibua mawazo yetu ili yatofautiane na mawazo ya Mungu. Yaani anatibua namna yetu ya kufikiri, namna yetu ya kuwaza ili itofautiane na Mungu aliye hai, na Mungu aliye hai. Shetani akifanikiwa kumfanya mwanamke afikiri tofauti na mume wake au mwanamume afikiri tofauti na mke wake, yani kwa sehemu kubwa anakuwa tayari hawa watu ameshawapata. Ameshawapata kwa sehemu kubwa sana. Kama hawa watu nilikwambia jana, tofauti za kufikiri za kimitazamo Ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni zawadi kwamba tunawaza tofauti, tunafikiri tofauti, lakini tukitumia tofauti zetu za kufikiri kutugombanisha sisi, tutakuwa Ibilisi atakuwa ametupata. Lakini tunatakiwa tutumie tofauti zetu za kuwaza na kufikiri kutuweka pamoja namna hii, na hiyo inahitaji neema ya Mungu, kwa sababu kwenye tofauti ya kufikiri kunaweza kukawa na kiburi, kunaweza kukawa na ujuaji, kunaweza kukawa kukosekana unyenyekevu, kwamba mimi najua zaidi kuliko huyo, mimi niko sahihi kuliko huyo, mimi niko. Kwa hiyo unajikuta badala ya kwenda pamoja, mnatumia ule utajiri Mungu aliowapa kugombana ndani ya nyumba, kugombana kanisani. Lakini hilo halikuwa lengo la Mungu, hapana, halikuwa lengo la Mungu. Lengo la Mungu ilikuwa nielewe tofauti yako ya kufikiri, nichukue utajiri ulionao, na wewe uelewe tofauti yangu ya kufikiri, uchukue utajiri nilionao, alafu tukikombaini namna hii, vitu vinavyotoka hapo ni vya hatari tu, ni vya hatari tu. Kwa hiyo kama huna wazo la Mungu, huwezi kufika kule Mungu anakotaka ufike, haiwezekani. Na kama uko kwenye, kama ninavyosema, kwenye ndoa, hakikisha umebeba wazo la Mungu juu ya ndoa yako. Na kama wewe ni kijana, tafuta wazo la Mungu katika ujana wako, katika ujana wako, katika ujana wako. Kwa sababu eneo hilo la fikra, la mawazo, ndilo eneo ambalo shetani anadili nalo sana. Tukisoma ile andiko nalipenda sana, my favorite one. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa pili mpaka wa tatu. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa pili mpaka wa tatu. Anasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra. Hebu angalia maneno, asije akawaharibu fikra zenu, alafu mkafanya nini? Mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Kwa nini mnauacha unyofu na usafi wa Kristo? Kwa sababu mnakataa mawazo ya Kristo. Kwa sababu fikra zimeshaharibiwa, hazipokei tena mawazo ya Kristo. Kwa hiyo kama yapokei mawazo ya Kristo, lazima utapoteza unyofu, lazima utapoteza usafi wa Kristo, kwa sababu hizo fikra za usafi na unyofu hazipo tena. Kwa nini? Kwa sababu fikra zako zimeharibiwa, huwezi tena kufikiri vile Mungu anavyotaka ufikiri. Na ndicho alichokifanya shetani kwa Adamu, kwa Hawa. Alicheza na fikra, akaharibu fikra zake. Kwa hiyo Hawa akawa hapokei tena wazo la Mungu, akawa anapokea mawazo yake mwenyewe na yale ya Ibilisi. Ndiyo maana anasema kwenye Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5, anasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Mwanzo 6:5. Mwanzo sura ya 6 5. Kila analowaza moyoni mwake ni baya siku zote, siku zote. Ndio pale anasema mawazo yake sio mawazo yetu. Sisi tunawaza ubaya tu, tunawaza vurugu tu, tunawaza ovyo tu. Ndio maana wewe tafakari mwenyewe. Kutoka Jumamosi mpaka Jumamosi, pima aina ya mawazo ambayo umekuwa ukiwaza. Mzani ukoje? Ni mawazo ya kimungu au mawazo ya ulimwengu huu na ya kishetani? Pima. Kwa hiyo unavyowaza ndivyo ulivyo, au unavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo aina ya mawazo ndiyo inatengeneza aina ya mtu. Aina ya mawazo ndiyo inatengeneza aina ya mama kwenye nyumba. Aina ya mawazo ndiyo inatengeneza aina ya baba. Aina ya mawazo ndiyo inatengeneza aina ya mtumishi. Ndio maana tunang'ang'ana katika Roho Mtakatifu, mawazo ya Mungu yawe mawazo yetu. Kwenye ile Yeremia 4 mstari wa 14b, Yeremia 4 mstari wa 14b anauliza, anasema hivi, mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Wewe mama, mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Wewe baba, mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako mpaka lini? Ndio maana kama kuna kitu mimi napambana nacho sana ni kuwaza negative negative kila wakati. Hapana. Namuomba Mungu sana hata napokwenda kwenye negative, namuomba Mungu sana niwe ninawaza positive. Kwa sababu Mungu anakataa, anasema mawazo yako mabaya, mawazo yako negative yatakaa ndani yako mpaka lini? Kwa sababu mawazo negative yanakutengeneza na wewe unakuwa negative. Hautakaa uone kitu chanya, hautakaa uone kitu kizuri, haiwezekani. Mungu anauliza mawazo yako mabaya, mawazo yako negative, unayoyawaza hayo yatakaa ndani yako hata lini? Mimi siwezi, mimi mnyonge, mimi sijui nini, sitaweza. Mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini? Kwa sababu aina ya mawazo, kuna aina ya mawazo ndio itakufanya upige mark time, ukae hapo ulipo. Ukae hapo ulipo. Utabaki tu unaimba mistari tu, nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, sijui nafanya nini, unaimba tu umekariri, lakini una aina gani ya mawazo huko ndani? Una aina gani ya mawazo? Leo hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu atusaidie. Tupambane katika dakika hizi chache kuharibu aina ya mawazo ambayo yametufanya tusipige hatua, kama vile ambavyo Gideon, kuna aina ya mawazo iliyomfanya akae pale kwenye pango tu asiweze kupiga hatua, akae pale kwenye pango tu asiweze kupokea cha kimungu. Wewe jiangalie mwenyewe 2025, inawezekana kumekuwa na aina ya mawazo ambayo yamekuletea woga, aina ya mawazo yamekunyima kuwa na uthubutu kwa sababu unaogopa kupata hasara, unaogopa sijui kufanya. Aina ya mawazo ambayo yamekufunga funga tu mahali hapo. Tunataka kumwambia Mungu jioni ya leo, tunatoka kwenye hayo mawazo, tunajitoa kwenye hayo mawazo, tunapokea mawazo ya ujasiri, mawazo ya kutufungua kwenye vifungo ambavyo tulivyo navyo. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningekwisha kuinuka. Unasubiri nini mtu wa Mungu? Pokea hasira ya Mungu aliye hai. Mwambie Bwana, nimechelewa sana. Mawazo niliyonayo yamenifanya nisipokee mawazo yako. Mawazo niliyonayo yamenifunga kwenye kifungo ambacho nimeshindwa kupiga hatua, nimeshindwa kuendelea, nimeshindwa kuwa na mahusiano mazuri na wengine. Ninakataa aina ya mawazo niliyonayo. Oh, ninafungua macho yangu, ninauona ule uwezo ulioweka ndani yangu wa kufanya biashara. Ninauona ule uwezo ulioweka ndani yangu wa kuhubiri Injili. Ninauona ule uwezo ulioweka ndani yangu ya kuwaambia watu kweli ya Mungu. Oh, kwa uwezo wangu huo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nikiwa uweponi mwako e Bwana, nitafanya mambo makuu. Danieli anasema wao wamjuao Mungu wao watafanya mambo makubwa. Unawezaje kumjua Mungu aliye hai kama huwezi kulijua wazo lake? Wamjuao Mungu wao ni wale wanaolijua wazo la Mungu aliye hai. Oh, watoto wangu, tumuombe Mungu, tupokee mawazo ya Mungu. Potters haitabaki hivi ilivyo. Potters itabadilika kwa sababu tumepokea mawazo ya Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, tunakuja mbele za uso wako Bwana, tunaomba toba na rehema, e Bwana mabwana, kwa sababu ya aina ya mawazo yaliyoharibu ndoa zetu, kwa sababu ya aina ya mawazo yaliyofanya ndoa zetu zisipige hatua kwenye kulicha jina lako. Tunatubu kwa sababu ya aina ya mawazo yaliyotufanya tusiishi maisha matakatifu. Tunatubu kwa sababu ya aina ya mawazo yaliyotupa uoga na hofu. Tunatubu kwa sababu ya aina ya mawazo yaliyotufanya tujidharau, e Bwana, mawazo yaliyotutengenezea hofu na picha, e Bwana mabwana, negative. Baba, tunatubu e Bwana, mwaka 2025, Mungu wa miujiza, tumekuwa e Bwana watu tusiopiga hatua, ni kwa sababu ya aina ya mawazo. Baba wa mbinguni, Mungu mwenye enzi yote, lihimidiwe jina lako kwamba jioni ya leo umeona vema e Bwana kutufungua, umeona vema e Bwana mabwana Tuletea neno lako kwamba kuna aina ya mawazo, Baba Mtakatifu, yanatufanya tusisogee mbele. Tunakataa jioni ya leo mawazo ya umaskini tunayakataa, mawazo ya unyonge tunayakataa, mawazo ya hofu tunayakataa, mawazo ya woga tunayakataa, mawazo ya kujidharau tunayakataa, mawazo yote negativu tunayakataa, mawazo ya adui tunayakataa, mawazo yanayopinga mawazo yako Mungu tunayakataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunafungua mioyo yetu, tunapokea mawazo ya ujasiri, tunapokea mawazo ya kimungu, tunapokea mawazo, e Bwana, ya kufanya mambo makubwa, tunapokea mawazo ya ubunifu, tunapokea mawazo ya uthubutu. Kila tutakaolifanya Bwana litafanikiwa Jehova. Ikiwa kuhubiri, tutahubiri kwa nguvu zako. Ikiwa kufanya biashara, tutafanya kwa nguvu zako. Ikiwa kusoma, tutasoma kwa nguvu zako. Ikiwa ni kulima, tutalima kwa nguvu zako. Ikiwa ni kufuga, tutafuga kwa nguvu zako. Maana umesema, e Bwana, kwa uwezo wetu huu, twende tukatende, e Bwana, na wewe utakuwa pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakushukuru kwa sababu 2026 wewe unakwenda kuwa na watu wa Potters. Watu wa Potters wakafanikiwe, watu wa Potters wakainuliwe, watu wa Potters wakaimarishwe, kwa sababu wewe Bwana unakwenda pamoja na sisi, kwa sababu wewe Bwana uko pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe unasema wenye haki ni wajasiri kama simba. Baba, tunapokea huo ujasiri wa kufanya mambo makubwa. Tunakataa roho za kukatishwa tamaa, tunakataa maneno negative, tunakataa matamko ya kishetani ya kuturudisha nyuma, tunakataa na kuvunja mipaka ya kipepo kwamba hatutavuka level fulani, kwamba hatutakwenda hatua fulani. Baba, tunavunja hiyo mipaka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Elimu zetu zitaongezeka, fedha zetu zitaongezeka, utajiri wetu utaongezeka, kuhubiri kwetu tutaongezeka, kumjua Mungu kutaongezeka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mahusiano yetu na wewe yataongezeka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunavunja, e Bwana mabwana, maneno ya laana yaliyotupa mtazamo negative, tunavunja kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu. Sisi sio watu tuliolaaniwa, sisi sio watu wadhaifu, sisi sio watu wanyonge. Sanbalati na Tobia waliwadhihaki Wayahudi, wakawaambia Wayahudi hao wanyonge watafanya kitu gani hata kionekane? Bwana, tunafuta hayo maneno. Potters sio wanyonge, sisi sio wanyonge, e Bwana, kwa sababu tumemtumainia Mungu aliye hai. Kwa sababu tunakujua wewe, tutafanya mambo makubwa, e Bwana. 2026, e Bwana, tutafanya mambo makubwa kwa utukufu wako Jehova. Tunapokea mawazo yako, tunapokea mawazo yako kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai na kwa moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo, mwambie Bwana, dondosha, dondosha wazo lako, dondosha wazo lako, dondosha wazo lako ndani yangu, dondosha wazo lako ndani yangu. Wazo lako Bwana mabwana likapate nafasi, wazo lako lisipingwe na mawazo yangu, wazo lako lisipingwe na mawazo yangu, wazo lako lisipingwe na mawazo yangu, wazo lako likatawale taifa letu, wazo lako likatawale kanisa letu, wazo lako likatawale watoto wangu, wazo lako likamtawale mume wangu, wazo lako likamtawale mke wangu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mumeo asipotawaliwa na wazo la Mungu aliye hai, utampoteza huyo mume. Mkeo asipotawaliwa na mawazo ya Mungu aliye hai, utampoteza huyo mwanamke. Watoto wako wasipotawaliwa na mawazo ya Mungu, utawapoteza hao watoto. Mchungaji wako asipotawaliwa na wazo la Mungu aliye hai, mtampoteza huyo mchungaji. Taifa letu lisipotawaliwa na mawazo ya Mungu aliye hai, hatuna taifa. Wanasiasa wasipotawaliwa na mawazo ya Mungu aliye hai, taifa litayumba. Bwana, tunakuomba mawazo yako yakaingie kwenye mioyo ya wanasiasa wa taifa hili. Mawazo yako Bwana yawe mawazo ya wanasiasa. Mawazo yako Bwana yawe mawazo ya Watanzania. Mawazo yako Bwana yawe mawazo ya wanapotas. Mawazo yako Bwana yawe mawazo ya watu wa Temboni. Mawazo yako Bwana yawe mawazo ya wanandoa. Mawazo yako yakatawale, mawazo yako yakatawale, Ibrahimu kwa baba zake na ndugu zake na kumpeleka mahali ulikotaka wewe. Ni nani atakayepinga, e Bwana, wazo lako likitutoa mahali tulipo na kutupeleka kule unakotaka wewe? Oh Bwana, tuko tayari. Wazo lako Bwana lipate njia, wazo lako Bwana lipate nafasi. Wawili hawawezi wakatembea pamoja isipokuwa wamepatana. Baba, tunaomba kupatana na wewe kwa damu ya Yesu Kristo. Tupatanishe na wewe Bwana, wazo lako liwe wazo la kwetu. Tupatane na wewe Mungu aliye hai, ili 2026 tuweze kutembea pamoja na wewe, tuweze kufanya mambo pamoja na wewe. Usituache Mungu uliye hai, usituache Mungu aliye hai. Wale e Bwana mabwana waliojipatanisha na shetani, Baba tunawaachanisha kwa damu ya Yesu. Waliojipatanisha na shetani ili kutembea na shetani, wamefuata mambo ya uchawi, wamefuata mambo ya majini ili kutembea pamoja na shetani. Baba, tunatuma damu yako ya thamani, tunawatenganisha e Bwana, tunawatenganisha na uovu, tunawatenganisha na ushetani, tunawatenganisha na mambo ya giza kwa damu ya mwana kondoo, na katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wakaiache giza, wakaielekee nuru, wakamwacha shetani, wakamjie Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunawapatanisha watu e Bwana na wewe Mungu uliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, watu wa mji huu wake kwa waume wakapatane na Mungu aliye hai. Baba, asante kwa uaminifu wako katika jina la Yesu. Yes. Yes. Mataifa yote yatakusanyika pale zake Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika pale mbele za Bwana. Toa sauti yako. Moko kweli wakimlilia Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya. Kweli tukimwabudu Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya. Kweli tumekosa Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya. Baba utuhurumie Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya. Ana waliookoka tutakusanyika pale. Oh, tulioamini tutakusanyika pale. Kweli tukimwabudu oh Bwana, oh Bwana, haleluya. Kweli tukimsujudu Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, kwa hakika ni siku ambayo tunaitamani kwa hamu kubwa, siku ambayo tutakuwa e Bwana mbele ya kiti chako cha enzi tukiutazama utakatifu wako, tukikuabudu e Bwana, ukitufuta machozi e Bwana mabwana Mungu, na kutufurahia watoto wako e Bwana. Ni siku ambayo tunaitamani e Bwana, tusaidie Mungu mtakatifu kwa uaminifu o Bwana mabwana, tukashiriki kwenye Karamu ya mwana kondoo. Asante kwa uwepo wako jioni ya leo, asante kwa neno lako, asante kwa usikivu wa rohoni uliotupa na kupokea, e Bwana, mawazo yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, jioni ya leo bariki sadaka zetu, e Bwana, tunapokutolea tukiunganisha na somo hili, e Bwana, mawazo yako yakaendelee kubaki kuwa mawazo yetu, e Bwana, ili kwenye ndoa zetu tukatembee pamoja na wewe, kwenye ujana wetu na utumishi wetu Baba tukatembee pamoja na wewe, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Ninawabariki watoto wako, e Bwana, tuwe na jioni iliyobarikiwa na wewe. Neema yako na uwezo wako vikaende pamoja na sisi. Baba Mtakatifu, bariki nyumba zetu, bariki maisha yetu, bariki utumishi wetu, bariki mipango yetu, e Bwana, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumbukiza wazo lako Bwana tunapolala vitandani mwetu, tumbukiza wazo lako tunapotembea barabarani, tumbukiza wazo lako tunapokuwa kanisani, tumbukiza wazo lako Bwana kila wakati, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen.